Mtoto mpendwa, leo tunaendelea na hadithi ya kifo na ufufuo wa Yesu sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza, tuliona jinsi Yesu alivyokula pamoja na wanafunzi wake, akawaosha miguu na baadaye akaenda kuomba bustani kabla ya kukamatwa. Kama bado hujaona sehemu ya kwanza, tafadhali tazama video iliyopita. Link yake iko kwenye maelezo au kwenye comment section. Sasa tulia, sikiza kwa makini, tuendelee na hadithi yetu. Usiku ule wa bustani haukuisha kwa amani. Baada ya Yesu kuomba, kundi la watu lilifika likiongozwa na askari, walikuja kumkamata Yesu. Yesu hakukimbia, hakupigana. Alijitoa kwa utulivu, akijua kuwa huu ulikuwa mpango wa Mungu. Wanafunzi wake waliogopa sana. Wengine wakakimbia, wengine wakabaki mbali wakitazama kwa huzuni. Yesu akachukuliwa na kupelekwa kwa viongozi wa dini. Yesu alipelekwa mbele ya kuhani mkuu. Viongozi wa dini walimuuliza maswali mengi. Walitaka kujua kama kweli yeye ndiye Kristo, mwana wa Mungu. Yesu aliwajibu kwa ukweli. Lakini baadhi yao hawakuamini. Wakaamua kuwa anastahili adhabu. Asubuhi mapema, Yesu alipelekwa kwa gavana wa Kirumi aliyeitwa Pilato. Pilato alimuuliza, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu kwa utulivu. Pilato hakupata kosa lolote kwake. Aliona Yesu hakuwa ametenda uovu. Lakini umati wa watu ulipaza sauti kwa nguvu wakisema, "Asulubiwe, asulubiwe." Pilato, kwa kuogopa ghasia za watu, akaamua kumhukumu Yesu asulubiwe. Kabla ya kusulubiwa, Yesu alipigwa viboko. Askari walimvisha vazi la zambarau, wakamweka taji ya miiba kichwani, wakimdharau wakisema, "Salamu mfalme wa Wayahudi." Yesu alivumilia yote kwa kimya. Kisha akabeba msalaba wake kuelekea kilima kiitwacho Golgotha. Njiani, baadhi ya watu walilia, wengine walimtazama tu kwa mshangao, na wengine walimcheka. Yesu alisulubiwa msalabani kati ya wahalifu wawili. Hata akiwa katika maumivu, Yesu aliomba kwa Mungu akisema, "Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendalo." Muda ulipita, anga likawa na giza. Kisha Yesu akasema kwa sauti, "Imekwisha." Akapinda kichwa chake na akafariki. Ardhi ilitetemeka na pazia la hekalu likachanika vipande viwili. Askari mmoja akasema, "Kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu." Wanafunzi wake walihisi huzuni kubwa sana. Walidhani kila kitu kimekwisha. Mwili wa Yesu uliwekwa kaburini na jiwe kubwa likafunika mlangoni. Ilikuwa siku ya huzuni, lakini mtoto mpendwa, hadithi haikuishia hapo, kwa sababu Mungu alikuwa bado anatenda kazi. Na siku ya tatu, kitu cha ajabu sana kingetokea. Mtoto mpendwa, hapo ndipo tunasimamisha hadithi yetu kwa leo.
Juma lijalo tutakutana tena kwa sehemu ya tatu, tuone kile kilichotokea baadaye. Sasa tuombe pamoja. Mungu mpendwa, asanti kwa Yesu na kwa upendo wake mkubwa. Asanti kwa kufa kwake kwa ajili yangu, ili nisamehewe dhambi na niponywe. Ninakuomba kwa viboko vyake Yesu, uniponye na unibariki. Nisaidie kumwamini na kumfuata Yesu kila siku. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Usisahau kufinya kidude cha subscribe ili ufuate video zetu zote. Asanti kwa kutazama na tutakutana tena kwenye video inayofuata. Kwa heri.
Subscribe.